Tusonge mbele mtazamaji. Afisa wa polisi wa Kenya aliyefariki kwenye ajali ya barabarani nchini Haiti ametambuliwa kwa jina la Koplo Kennedy Mutuku Nzuve. Koplo Mutuku aliaga dunia Jumapili na alikuwa miongoni mwa maafisa wa Kenya na vikosi vya mataifa mengine ambayo yanaendeleza juhudi za kurejesha utulivu nchini Haiti. Mwanahabari wetu Ken Geshuhi na maelezo zaidi.
Siku mbili baada ya mkasa wa barabarani nchini Haiti uliosababisha vifo vya raia wawili, afisa mmoja wa polisi kutoka Kenya aliyeaga dunia kwenye mkasa huo ametambulika kama Koplo Kennedy Mutuku Nzuve. Koplo Mutuku ambaye ni afisa watatu wa Kenya kuaga dunia nchini humo alikuwa katika kikosi cha tatu cha maafisa wa Kenya kusafiri Haiti kilichoondoka nchini mwezi Januari mwaka huu kujiunga na maafisa kutoka mataifa mengine kurejesha amani katika taifa hilo. Kulingana na taarifa ya polisi, Koplo Mutuku alizaliwa tarehe 8 mwezi Machi mwaka 1984 katika kaunti ya Machakos na kujiunga na idara ya polisi mwaka 2005. Baadaye alijiunga na kitengo cha RDU na kuhudumu katika maeneo tofauti ya nchi zikiwemo kaunti za Narok na Baringo. Kufuatia kifo chake, mwili wake ulisafirishwa hadi taifa la Jamhuri ya Dominican kuhifadhiwa, ukitarajiwa kusafirishwa nchini Kenya kwa mazishi. Jumanne, maafisa wa usalama kutoka mataifa yote husika walifanya ibada ya wafu kwa heshima yake, akiombolezwa kama afisa aliyeonyesha ujasiri, kujitolea na dhamira thabiti hadi kifo chake cha ghafla. Haya yanajiri wakati familia ya afisa mwingine anayetambulika kama Benedict Kabiru aliyetoweka nchini Haiti baada ya makabiliano na majangili miezi mitano iliyopita ikisalia gizani kuhusu kutoweka kwake. Ken Gashuhi, KTN.
Na usimamizi wa